Unapokuwa kiongozi, kuna wakati unakuwa mlezi. Kabla hujaenda kuwachoma mikono, unakuwa mlezi. Hatuwezi, Mheshimiwa Rais analeta pesa, anatafuta pesa, sisi tunashindwa kusimamia. Mainjinia wapo, kila mtu yupo. Manispaa ya Songea ambayo DC bado iko kwako, walishamaliza siku nyingi na miradi yao iko kwenye standard. Simamieni miradi inayokuja kwenye halmashauri. Mheshimiwa Rais ametafuta pesa, ametuletea. Hichi ndo tunachomlipa yeye kwa usimamizi huu. Kweli ni wajibu wetu sisi wote tuwajibike katika kusimamia miradi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC na mwenyekiti wa halmashauri, simamieni haya marekebisho haya yote yawe yamekamilika ifikapo tarehe 30 Septemba. Kila kitu kiwe kimekamilika. Mheshimiwa DC, vaa vazi lako lile ambalo nimekuwa nalo jana, hakikisha halmashauri zako zote zinasimama. Wale wengine ambao zile hatua zao za kinidhamu zinatakiwa zichukuliwe, tusioneane aibu.
Sasa huyu mheshimiwa mkuu wa mkoa tunamhitaji, lakini nadhani tunahitaji kumchukulia hatua, na mimi nitaanza kumchukulia hatua hapa hapa, kwa sababu anachokifanya ama ni uzembe au hajali kabisa implication ya baadaye, na tukiendelea kufanya hivi madhara ni makubwa. Kwa hiyo nitamuuliza mwanasheria wa serikali atushauri vizuri, inapotokea mtumishi wa umma aliyekabidhiwa dhamana ya kusimamia na kila siku anawasha mafuta ya halmashauri kuja kwenye miradi, lakini hatuoni seriousness. Kwa hiyo wewe tukitoka hapa, kama tunaenda kwenye chakula usiende, nenda pale kwa OCS. Mimi nitampa OCS maelekezo, utatoa maelezo pale. Wakati huo nikifika mjini, mwanasheria wa serikali atatupa utaratibu, kama ni mwajiri wako wa kuchukulia hatua ama tukuchukulia hatua. Manispaa amemaliza, kwa nini sisi? Kuna majini yanayotukwamisha tusimalize hii kazi? Haiwezekani. Na mafuta unayo, gari kila siku ukisoma kwenye roadbook ameandika amekuja, hayo mafuta anamaliza tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe tunakushukuru umetimiza wajibu wako, na hili la maelekezo yote uliyotupa mkuu, tunakuhakikishia tutaisimamia na tutahakikisha tunamaliza kwa wakati.